Vipi mke wangu, mbona leo umenuna? Una shida gani?
Kwani hujui ulichokifanya?
Kwani nimefanya nini?
Alex, wewe ni wa kunisaliti mimi na house girl wa mama yako kweli?
Wewe hizo habari kakwambia nani?
Wewe si ulikuwa unafanya siri, sasa usitake kujua aliyeniambia. Kwanza naomba unipe talaka yangu ili nikuache huru na huyo house girl wako.
Una ushahidi gani kuwa natoka na huyo house girl?
Sina ushahidi, lakini nimeambiwa hivyo. Mahusiano yenu ni ya muda mrefu sana.
Mke wangu, kama ukiwa ni mtu wa kusikiliza maneno ya watu na kuhakikishia hautadumu kwenye ndoa na mwanaume yoyote yule.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kama unataka tudumu kwenye ndoa yetu, usisikilize maneno ya watu, maana watu hawapendi kuona ndoa za watu wengine zikidumu.
Kama unalijua hilo, mbona wewe unasikiliza maneno ya watu na tena unayafanyia kazi kimya kimya bila hata kunishirikisha?
Unazungumzia nini CHAUSIKU? Mbona sielewi?
Wewe si umeambiwa na watu Kizibo sio mwanao na ukaenda hadi hospitali kupima DNA bila kunishirikisha?
Wewe nani kakwambia nimeenda na Kizibo hospitali kupima DNA?
Kuna mtu kaniambia ila kasema nisimtaje.
Mke wangu, nimeshakwambia usiwasikilize hao watu, ni wachonganishi. Wanakuletea maneno ya uongo ili tuachane.
Sawa mume wangu, kuanzia leo sitasikiliza tena maneno ya kuambiwa, ila na wewe nakuomba usije kusikiliza wala kuamini maneno unayoambiwa na watu huko nje.
Sawa mke wangu.
Bwana Alex,
Ndiyo daktari.
kwa mujibu wa DNA inaonyesha kuwa unalea mtoto ambaye sio damu yako.
Mtoto sio damu yangu?
Ndiyo, majibu ya DNA yanaonyesha wewe sio baba mzazi wa yule mtoto.
Da, yani nimemlea yule mtoto hadi amefikisha umri wa miaka 15. Kumbe nalea kiumbe cha mtu mwingine.
Tafadhali Alex, usichukue maamuzi ya hasira kwa sababu haya mambo yanazungumzika. Jambo la muhimu hapa ni kuongea na mke wako akwambie ukweli wote.
Sawa daktari, nashukuru sana. Huyu mwanamke ananiona mimi mjinga sana. Yaani nimemhudumia yule mtoto kwa kila kitu tangu alipozaliwa. Kumbe sio mtoto wangu.
Vipi mume wangu, mbona umerudi mapema leo na unaonekana mwenye hasira sana, kwani kuna nini?
Leo nimeujua ukweli kuwa Kizibo sio mwanangu wa kumzaa.
Nani kakuambia hayo maneno mume wangu?
Hayo ni majibu ya kipimo cha DNA. Sasa nataka uniambie, huyu mtoto ni wa nani?
Lakini mume wangu, tulikubaliana tusisikilize maneno ya watu.
Kwani DNA ni watu?